Unafahamu nani anafunga baraka zako? Umeshafahamu hapo? Kuna kitu umekifahamu pale? Amesema adui wako wainukao juu. Hebu sema juu. Kumbe hawaji kwa chini, wanakuja. Wakishakuja kwa juu wanajua kabisa tukishamkandamiza huyu mtumishi wa Mungu hana ujanja. Ndio maana amesema wainukao juu yako. Hawaanzi huko chini, wanatafuta namna ya kukukandamiza, kwa sababu Mungu akishakuinua yeye anakuweka juu. Adui anataka ae juu yako akukandamize. Ina maana ukishainuliwa unakuwa juu, haui chini tena. Na ndio maana amesema wainukao juu yako. Ina maana Mungu yeye kwanza kwenye baraka, akishakupa baraka anakuinua juu. Akishakuinua juu, kuna anayetaka kuja hakukandamize. Na ndio maana amesema wainukao juu yako watapigwa mbele yako. Narudia tena, watapigwa mbele yako. Kwa sababu wanataka kuhakikisha kule shambani hautabarikiwa, wanataka kuhakikisha mjini hautabarikiwa, wanataka kuhakikisha shambani hautabarikiwa, wanataka kuhakikisha ng'ombe hazizai, wanataka kuhakikisha tumbo lako yaani watoto wako uliowazaa hawatabarikiwa. Ndio maana amefika kwenye saba akasema wale wainukao juu yako watapigwa mbele yako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Hapo tumeanza chini, hatujaanza huku juu, kwa sababu kule juu nadhani tulifundishana sana kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utabarikiwa ingiapo tokapo. Sasa pale kwenye kujiinua adui, chunga sana. Chunga sana. Chunga sana. Na ukisimama na Mungu vizuri, akati unakula ujue adui analia. Na Bwana hatawafurahisha maadui zako, wala adui hataona machozi yako hata siku moja. Ataona machozi ya furaha kwako. Ataona machozi ya furaha kwako. Ataona machozi ya furaha kwako. Wangapi adui ataona machozi ya furaha kwako? Haleluya! Hebu sema adui ataona machozi ya furaha kwangu. Hataona huzuni kwako. Naamini kwa ibada ya leo kuna watu wanaenda kubarikiwa sana. Kuna watu wanaenda kubarikiwa sana. Mungu anaenda kuwainua tofauti kabisa. Huzuni ulionayo haitakuwepo tena. Huzuni ulionayo haitakuwepo tena. Kilio ulionayo, adui hataona machozi yako tena. Pitisha kwenye kimvuli ya nabii. Mungu akakufanyie kitu. Mungu akafanye kitu na akafanye kwako kwenye biashara yako, akafanye kwako, akafanye kwa kila mmoja. Na nimekuambia furaha yako ndio maisha yako yanaendelea kubadilika. Neno moja, moja, mbili, tatu. Neno moja. Kwa nini nimekufundisha mstari wa 6 mpaka 7? Ujue kwamba wakati umebarikiwa adui hapendi. Wakati umeinuliwa, kwa mfano umepanda mbegu hapo, adui hapendi. Kwa Nini upande mbegu? Hataki, kwa sababu unapopanda mbegu hivi kuna baraka unaachiliwa na Bwana majeshi. Wakati unapanda mbegu hivi kuna baraka zinakuja juu ya maisha yako. Kuna mauti inakimbia, kuna furaha inakuja. Pigie Yesu makofi. Hebu mwambie shetani, nitaendelea kupanda mbegu. Hapendi. Anajua utainuka. Anajua ukipanda kwa Mungu utainuka. Haleluya. Na ndio maana shetani akishaona kwamba unaenda kubarikiwa, anakutoa kwenye ibada ambayo ina baraka. Anakutoa kabisa. Anakuambia kimbia hapo, usikae hapo. Hebu mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi zaidi. Na nimekuambia atakayeshangilia vizuri huyo ndiye atakayepokea. Haleluya. Mungu anakupenda zaidi wewe ambao umemtegemea yeye, hujategemea waganga. Umemtegemea yeye. Amen. Na ndio maana wakati unabarikiwa shetani hapendi. Hapendi kabisa. Tutarudi kwenye Kumbukumbu la Torati. Tuanze kwenye mstari wa pale juu, kuanzia mstari wa 5, wa 4 pale.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 4.
28 mstari wa 4. Ndio.
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao tumbo lako,
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, fugo, maoteo ya ng'ombe wako, kondoo zako.
uzao wa nchi yako, wanyama wako, fugo. Ndio. Sikiliza. Maana yake utabarikiwa tumbo lako. Watoto wako watakuwa na kazi, watoto wako watakuwa na shika fedha, watoto wako watakuwa wanakubalika. Ndio maana uzao wa tumbo lako. Hebu fanya hivi. Yaani ulichokizaa kinazaa matunda kila wakati. Bwana asifiwe sana. Kila Mungu amekupa ibada, ibada ya ushindi. Mungu akikupa ibada ya ushindi, usiache ibada ya nini? Ya ushindi. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Ng'ombe yako itazaa, watoto wako watazaa. Hakuna atakayelia sina kazi. Wote waliotoka kwenye tumbo lako utaona wakila matunda siku zote katika maisha yao. Adui kasirika, lakini sisi tunasonga mbele. Hebu mwambie adui kasirika, lakini sisi tunasonga mbele. Na adui ana akili, anakutenda kwa akili. Akishakutenda kwa akili, wewe sasa unafikiri hauna uja, yani.